Zulei, umeuchokoza moto, umeuchokoza moto. Bonge la Zulei, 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 Zulei. Bonge la Zulei, Zulei, Zulei. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Yaani wa Zulei, unanichimba mkwara mimi, unijui vizuri. Yaani mimi ni queen wa hapa kijijini, alafu unanichimba mkwara mimi. Sasa ngoja nikuonyeshe. Yaani Kabuka nichanganye na wewe unichanganye. Sasa nakutupia chikimbola, afu sijui nani atakitegua. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Niko salama, salama. Sijui wewe uko Unapewa nyama, nyama kwa nyama. Sijui wewe uko. Yaani Zulei, wewe ni wa kunifanyia hivi mimi? Sasa unaniletea macha yako mimi wa nini? Mimi nagombana na wewe, wewe unaniletea macha yako. Mimi nina shida na wewe, sio macha yako. Sasa ngoja nikuonyeshe mimi ni nani. Yaani kijiji kizima kinajua mimi ni nani, sembuse wewe. Sasa ngoja nikuonyeshe. Hiki ni kisiki cha mpingo.
Mimi kunifanya kama mpira, kama mdau unachezea chezea. Sasa kwa taifa yako nimeona kila kitu, najua wachonifanyia. Yaani, hey, tutaoneshana upande wetu wa pili.
Sikia, mimi sina shida na wewe. Najua alokuonyesha. Huyu ni Kabuka. Nitamfuata huko huko.
Usione wembamba, leli inapita na treni pia upo.
Muone kwanza, mwanamke mzuri kazi uchawi, utakufa.
Tena we koma, shughuli sio yako, usivalie kibwebwe. Koma.
Nimekoma toka nipo tumboni kwa mama yangu. Tena dada, hii namba nyingine. Sio kama wewe unamchezea chezea unamdisha kama mpira. Si unaelewa?
Yaani Zulei unajifanya mjanja sana. Sasa ngoja nikuonyeshe. Mtaa mzima, kijiji kizima kinajua mimi nani. Afu unakuja uniingilia kwenye njia zangu. Ngoja nikuonyeshe.
Ni nini unataka kufanya?
Kabuka, yaani bado unanifuatilia tu.
Sio kwamba nakufuatilia, ila najaribu kuzuia kile ambacho unataka kukifanya. Wewe ndio mwenye makosa na unatakiwa kumwomba msamaha yule binti.
Yaani Kabuka, shughuli sio yako. Kwa nini unaivalia kibwebwe? Hilo haliwezekani. Nimuombe msamaha mtoto mdogo vile?
Oh, unajifanya jeuri, si ndio? Sasa basi, kitu unataka kufanya kitakugharimu.
Yaani Kabuka, umefika mbali sasa. Na wewe lazima nikuonyeshe.
Pole sana binti, maana naona bado Tausi anakuandama.
Asante.
Nimeona mlikutana njiani na akakuchimba sana mkwala.
Ndiyo, alimwagia kitu kama dawa hivi, afu nikadondoka.
Ni kweli, ila kwa sasa itabidi nikupe kinga itakayomfanya yeye asikusumbue tena kwenye maisha yako.
Nitakushukuru sana mtaalamu kwa kunipa kinga.
Sawa.
Hiyo ni kinga itakayompelekea yeye asikusumbue tena kwenye maisha yako, na pindi atakapokuona hawezi kukufanya chochote.
Kweli itanisaidia?
Ndiyo, huwa kazi zangu sio za kubahatisha, huwa nafanya kwa uhakika.
Sawa. Asante kwa kunipa kinga.
Sawa binti mzuri, unaweza ukaenda.
Sawa. Wewe vipi? Kipi kimekusibu? Au itakuwa dawa ulipa mganga ishaanza kufanya kazi nini? Ila safi sana. Hii ndio kiboko yake.
Tausi, vipi binti yangu, mbona hafla hivi?
Yaani acha tu mkuu. Yaani Kabuka anazidi kunichanganya. Yaani nafikia mpaka hatua yani we acha.
Kabuka, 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 Kabuka. Ah. Kwa nini Kabuka ameshindwa kukaza? Eh? Kwa nini ameshindwa kuwa busy na mambo yake? Sasa basi, najaribu kuangalia katika ndani ya mwili wako, na hata nikisema nipandikize mzizi wenye dawa kali ambayo inaweza kuwadondosha wale, naona haiwezekani kabisa. Ila msaada wangu umebaki ni mmoja tu, wa wewe kwenda kuungana na yule binti Nyota, sawa eh?
Usijali mkuu, maana hata Nyota alinifuata ili mimi na yeye tuungane. Kwa hiyo hiyo ni jambo jepesi sana.
Binti yangu, ili wewe uweze kufanikisha katika majukumu yako, inapaswa uungane na Nyota. Nyota ana nguvu kubwa sana, japo kwamba nyingine bado tu haijafunguka, lakini ana nguvu kubwa sana. Sasa ukiunganisha na ya kwako, wale nguruwe lazima mtawaangusha. Unanisikia vizuri binti yangu?
Asante mkuu.
Unaweza ukaenda.
Nyota, lile swala lako nimekaa nimefikiria, nikawaza. Bora tu nikubalie tuungane ili tuweze kuwateketeza wale. Maana wale, yani unaona wanazidi sana kutuchanganya sisi.
Safi sana. Hayo ndio maamuzi ya kike. Bila mimi na wewe kuungana, hiki kijiji kitateketea.
Ni kweli, ila sasa tutaanzia wapi?
Pa kuanzia kupo. Hilo niachie mimi.
Nimeona Nyota na Tausi wanapanga mipango ya kuungana ili watupindue sisi.
Kijana, ndio maana nikakupa nguvu. Uwapatie mguu kwa mguu, ujue nini kinaendelea. Sasa fanya kitu kimoja, nakupa dawa sasa hivi. Hakikisha unanyunyizia pale walipokuwa wamekaa.
Sawa.
Chukua dawa kijana, kaweke dawa sasa hivi pale walipokuwa wamekaa, nyunyizia pale pale, tuwapumbaze maneno yao. Hawana uwezo wa kufanya chochote. Kijana, ondoka, ondoka kijana, kaweke dawa.
Ehe mama, nipe mrejesho.
Yaani mrejesho wako naokupa mzuri kweli. Yaani ile dawa nilivyoenda kumwekea kwenye juisi, nilikuwa namuona alivyokuwa anakunywa namchungulia. Kanywa kutu ya kwanza ya pili namuona anatetemeka hivi. Alikuwa anatetemeka kama mtu mwenye degedege. Nikamwambia, kimbola kishamuingia huyo. Basi kanywa kanywa kanywa. Alipomaliza ikabidi nikaenda. Nikamuuliza, "Haya mwanangu, vipi unajisikiaje sasa hizi?" Ananiambia, "Ai mama, sasa hivi najisikia vizuri. Nina amani, sina matatizo yoyote mama." Nikamuuliza, "Ah, kuhusu ndoa vipi? Ndoa mimi na nani? Sina mtu wa kuoana naye wala sina mtu ambaye nilimpenda hapa kijijini. Na kwanza kwanzia hivyo sasa hivi mimi nataka kuondoka zangu. Hivi hapa mimi namsubiri mganga akija nimpe yake makavu live."
Yaani mama, sijui hata nikwambieje. Yaani kwa hilo ulichokifanya mama, nashukuru. Maana yani huyu Kabuka kuna vitu vingi sana amenifanyia. Yaani kwa hili nilomfanyia mimi, yaani leo na yaani mama sijui hata nikwambieje fulani nilokuwa nayo hapa. Yaani wewe sijui hata nikwambieje. Ila mama yani kiukweli mama, asante kwa hilo ulilofanya.
Nashukuru na mimi, hata mimi najisikia amani. Kumbe wa wachawi wana kazi ya kuwaroga watoto wa watu ili wawapende, lakini sio kwa ridhaa yao wenyewe. Hapo hata mimi nasema asante mwanangu.
Mama hata usijali. Haya mama, ngoja tu mimi nielekee huko nyumbani.
Haya, asante mwanangu.